Ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rahma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote kwanza na wahusieni pamoja na kuihusia nami nafsi yangu katika jambo muhimu la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufanikiwa kuliko kuwa bora kwa mwanadamu duniani na kesho akhira hakuwezi kupatikana isipokuwa mwanadamu huyo awe ni mwenye kufungamana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hilo ameliishiria katika aya nyingi za Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tumo ndani ya Aljumaa ya kwanza baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na malengo mbalimbali yaliyomo, lakini lengo kuu ni watu wawe ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni kwamba Ramadhani iwe ni sehemu ya kuwasaidia watu ili hata inapomalizika, hata kwa wale ambao kabla ya Ramadhani hawakuwa wacha Mungu, basi baada ya kumalizika kwake waonekane wakiwa ni wacha Mungu. Walhamdulillah, kwa kiasi kikubwa watu huonekana ndani ya Ramadhani wakijipamba na sifa ambazo wanatakiwa wawe nazo wacha Mungu, miongoni mwazo kushiriki ibada za sala, lakini kadhalika hata kujitolea kwenye vichache vile ambavyo walivyokuwa navyo na kufanya mambo mbalimbali ambayo Allah yanayompendeza, lakini kadhalika kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayomchukiza. Kwa hiyo tuko katika Aljumaa ya kwanza ambayo tumeifika baada ya kuwa tumalizika Ramadhani. Kwa hiyo kwanza ni jambo la kumshukuru Allah Tabaraka wa Taala kwa kutujalia kushiriki hiyo Ramadhani, lakini na kuimaliza na mpaka leo tumefika Aljumaa ya kwanza. Lakini hebu tuangalie ni kipi kinachofuata baada ya kumalizika Ramadhani. Kikawaida kabla ya Ramadhani watu walikuwa katika namna mbalimbali, lakini kwa kiasi fulani unaweza ukaona Ramadhani inawakusanya, lakini pia baada ya kumalizika Ramadhani kuna hali ambayo pia inatokea ya kuwa watu wengine kurudi katika yale ambayo walikuwa wakiyafanya kabla ya Ramadhani. Kwa hiyo tumeonelea unwani ya hutuba yetu hii iseme aina mauqifuka baada Ramadhani, kiko wapi kisimamo chako baada ya kumalizika Ramadhani? Aina mauqifuka baada Ramadhani, kipo wapi kisimamo chako baada ya Ramadhani? Yawezekana ukakosa jawabu, huenda kwa kutoelewa nini unachotakiwa ujibu, lakini kwa mtazamo wa kiakili tu, kabla ya Ramadhani huwa watu wanakuwa katika makundi mbalimbali ambayo huenda Ramadhani ikawa ni sehemu ya kuwakusanya watu, lakini kadhalika hali hiyo hiyo pia inaweza kutokea baada ya kumalizika Ramadhani. Sasa lengo la swali hili ya kwamba tutakwenda kutaja makundi ambayo kimtazamo wa kiakili watu wanakuwa hivyo, lakini kadhalika hata baada ya Ramadhani tunaweza kuona watu wako hivyo. Sasa wewe maukifu yako iko wapi katika hao? Kuna kundi la kwanza ambalo hata kabla ya Ramadhani linakuwa hivyo, ambalo tunaweza tukamwita mtu huyu ni mustaqimu. Tunaposema mustaqim ni mtu ambaye mwenye kudumu, mwenye kuthibiti katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana hata kabla ya ujio wa Ramadhani hali yake ilikuwa ni hiyo, maana yake ni mtu mwenye kudumu katika ibada za Allah. Lakini kadhalika mtu mwingine tunaweza kumwita mutaraddidu. Mutaraddidu ni mtu ambaye mwenye kusitasita, bimaana anaingia anatoa, yani hayuko amenyoka kwenye ibada. Wakati mwingine akaonekana yupo, wakati mwingine hayupo, yuko mtu wa namna hiyo. Lakini kadhalika kuna watatu, mutasahil. Mutasahil ni mtu ambaye mwenye kuchukulia poa, bimaana yeye afanye sawa, asipofanya sawa. Sasa mazingira haya ndiyo tulikuwa nayo Kabla ya Ramadhani, ya kwamba kuna mtu huyu yeye alikuwa ni mtu mwenye kudumu kwenye ibada, lakini kadhalika kuna mtu huyu ambaye alikuwa anaingia na kutoka, labda leo amesali, kesho hasali, leo ametoa, kesho hakutoa. Lakini kuna huyu mutasahil pia, maana yake yeye hata muda huo hana. Lakini ilipokuja Ramadhani, walhamdulillah, kwa kiasi fulani yule mustaqimu aliongeza spidi zaidi na yule mutaraddid alisogea katika levo ya mustaqim, lakini kadhalika huyu mutasahil angalau alikuja kwenye levo ya mutaraddid. Sasa Ramadhani inapomalizika pia nayo inaweza kuwa hali inarudi kama ilivyo, ya kwamba huyu mutaraddid ambaye alifikia kwenye levo ya mustaqim anarudi katika hali yake ile ile ya kusuasua, lakini kadhalika huyu mutasahil ndio kabisa anarudi katika mazingira yale yale. Sasa wewe, aina maukifuka baada ya Ramadhani, kisimamo chako kiko wapi baada ya Ramadhani? Malengo ya kwamba huyu mustaqimu anatakiwa abaki hapo hapo, afanye jitihada zaidi. Ramadhani ni sehemu ya kumuongezea yeye imani, lakini kadhalika huyu mutaraddid naye pia hatakiwi tena kurudi nyuma alipokuwa, bali anatakiwa arudi kwa mustaqim, na hata yule mutasahil. Bila shaka tunapoeleza mustaqim, maana yake huyu ndio atakuwa amefika gredi ya uchamungu, gredi ya kumcha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mwanadamu au muislamu au mu'min siku zote yeye anatakiwa awe ni mtu mwenye kudumu katika ibada. Na hata utaona huo uchamungu kuna taarifu mbalimbali za wanachuoni ambayo yaweza kutosha kuwa hutuba tu, bimaana taarifu tu wanachuoni wamesemaje kuhusiana na uchamungu. Lakini moja ya taarifu ni alla yaraka maulaka haithu nahaka, ya kuwa Mola wako asikuone pale ambapo amekukataza. Kwa hiyo wewe Muislamu mu'min, kila unapoona kuwa hapa Mungu amenipiga marufuku, Allah amenikataza, basi wewe hutakiwi kuonekana hapo, mamoja iwe Ramadhani au isiwe Ramadhani. Lakini kadhalika wa alla yafqidaka haithu amraka, na pia asikukose pale ambapo amekuamrisha. Kwa hiyo utamuona huyu mustaqimu yeye bado yuko hivyo hivyo, kwa sababu hata kabla ya Ramadhani yeye alikuwa akitekeleza ibada zote za sala. Hata kabla ya Ramadhani alikuwa akisema maneno mazuri. Hata kabla ya Ramadhani alikuwa na sifa ya ukarimu. Hivyo Ramadhani ikamuongezea zaidi kwenye yale aliyokuwa akiyafanya. Bainama huyu mwingine ambaye alikuwa leo anasali kesho asali, anapata kusikia maneno ya kwamba miongoni mwa sifa za waumini ambao wanatakiwa wafunge ni lazima wawe wanatekeleza ibada ya sala. Kwa hiyo kwa sura hiyo ikalazimu naye akope hicho kipengele, asali mwezi huo wote kwa ajili ya kuitakia kukubaliwa funga yake ya Ramadhani. Sasa anapoona kuwa Ramadhani ishaisha, sasa na mimi na swala ya kazi gani wakati wa Ramadhani nishamaliza? Sasa hayo ni matatizo. Kwa kikubwa tunatakiwa tudumu katika hali ya ibada kama ambavyo tulikuwa ndani ya Ramadhani. Na hali hii ya kudumu na ibada ndiyo itatufikisha katika levo ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona hata hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliyosema, ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, yenyewe kwa sura ya nje utaona tu inahamasisha ucha Mungu, ni hivyo kwa mantiki yake au kwa matamshi yake, lakini ukiingia kwa sura ya ndani zaidi pia utaona pia hata inahamasisha watu kuwa na istikama katika utendaji wa ibada na kubaki katika huo uchamungu. Al-Imamu Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi alayhi, yeye zinapokuja hadithi huwa anazitazama katika mitazamo miwili. Kuna mtazamo wa mantuqul hadithi, lakini kadhalika kuna mtazamo wa mafuhumul hadithi. Yawezekana kwa matamshi yalivyokaa yasikupelekee kufanya jambo fulani kwa ule mtazamo ulivyo, au ni usielewe hivyo, lakini kwa mafuhumu yake yakapelekea hivyo. Kwa mfano, wakati anasherehesha moja ya hadithi katika hadithi 50 alizozikusanya, ni kwamba akawa anazisherehesha kwenye hadithi ya 5, hadithi iliyosema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Ni hadithi maarufu. Hadithi hii walhamdulillah takriban ametumia kurasa 4 kuisherehesha, kuitolea maelezo ili watu waweze kuelewa. Ikafika mahala akasema fahadha alhadithu bimantuqihi Hadithi hii kwa matamshi yake tunapoisoma dhahiri, yadullu ala anna kulla amalin laysa alayhi amru shari fahuwa mardudun, inaonyesha kila amali ambayo haipo katika sheria, haipo katika dini, amali hiyo ni mardud, yani bidhahiri alhadith. Nikiwa na maana yawezekana katika mazingira tunayoishi akamwona mtu au mtu akajitengenezea utaratibu wa kuwa kila Alhamisi au kila Aljumaa, kwa sababu ndio fursa nayo mimi nasoma msahafu mzima wa Qur'ani nahitimisha. Lakini yuko mwingine atakuja kumuuliza utaratibu huo wa kuhitimisha Qur'ani kila Alhamisi umeupata wapi? Mtume alikuwa akifanya hivyo au masahaba walikuwa hivyo? Kwa nini? Kwa sababu man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fahuwa raddu. Kwa kuwa utaratibu huo umejiwekea si wenye kutambulika kwa mantuku ya hadithi. Lakini akasema wayadullu bimafuhumihi, na inajulisha kwa mafuhumu yake, ala anna kulla amalin alayhi amru shari fahuwa ghairu mardud, kila amali ambayo ndani yake ipo katika sheria basi hiyo si yenye kurudishwa. Maana yake tunamwangalia asili hiyo naifanya hilo jambo lenyewe liko kwenye sheria. Sasa hatuwezi kudili na kuona wewe umesoma Alhamis ukahitimisha Qur'ani, tukutafutie dalili, lete dalili ya kuwa mtume alihitimisha Qur'ani siku ya Alhamis, au lete dalili ya kuwa mtu alihitimisha Qur'ani Aljuma. Kwa hiyo yeye ametumia mafuhumu alhadithi yamempelekea hivyo. Na mambo haya yako mengi kwenye jamii zetu. Wakati mwingine huwa watu wakapishana, huyu akachukua mantuku alhadithi, bimaana akaifanyia kazi hadithi kama namna ambavyo ilivyo, lakini mwingine akaenda kwenye mafuhumu alhadithi. Kwa masala hayo yako mengi. Sasa maana yake pia hata hadithi inayosema ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata.